Na safari na mume wako imeanzia wapi?
Tumuulize wewe safari ilianzia wapi?
Sasa swali lako mama.
Eh, msaidie si kwako.
Mwili mmoja nyie.
Hilo la kwako.
Tofauti swali langu.
Yeah, yeah, swali lako.
Tulianzia wapi tulivyokutana? Sasa sisi tutakutana wapi jamani, barabarani? Kuna mtu anaweza kwenda tu club bila event.
Anda useme inawezekana kuna mahali, inawezekana kuna mahali imekutana.
Hapana bana, mitandaoni. I liked Licky at first, I can say. Mimi nilimuona nikapenda nyimbo yake and it was not hard for me. Kwa watu niliwauliza mnamjua, mnamjua, nobody alikuwa anamfahamu kwa around. Kwanza mimi hiyo kwangu inakuwa kama 5 star, umekula tayari nyota 5.
Ni kweli.
Yaani hamna story yake yote.
Ndio.
Ah, mumjui kwamba hajachafua hali ya hewa. I like that.
Kabisa.
So nikabidi mimi ni snap nyimbo kama shabiki. Then akanitext yeye. Akanambia katika kitu sijawahi kutegemea. Alikuwa pia mume wangu wakati nakutana naye alipitia kama kitu anachopitia sasa hivi. Alikuwa yuko hacked account zake zote za muziki. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa kama maisha mapya nimekuja kumletea mtu furaha bila hata kujijua, kwa sababu tu nilisnap nyimbo ambayo labda alibidi asisnapike muda ule. Mimi kwa nilivyokuja nikaanza urafiki naye, kushinda pamoja, kukaa pamoja, tukaenda studio kuandika nyimbo. Mapenzi mwenzangu hayasemi ndo nakuja. Yaani ana interest baby, kiingilia unaamua wewe na moyo wako, unaingia bure, unaingia na hela.
Napenda vepe.
Mimi nakupenda wewe. Kwa hivyo.
Lakini hongereni bwana, kiukweli mnapendezana, kiukweli mnaendana.
Au unataka kupinga baby?
Asante sana. Au siwezi kupinga hilo.
Mume wangu pia mpole, mashallah.
Ndio. Asa wewe bipolar ikipanda itakuwaje?
Baby inapandaga, haiwezi kuwa tu kila siku iko nomo.
Ilichukua muda gani sasa ukamwamini Tariq mpaka mkaamua kuingia kwenye kufunga ndoa?
I think masaa 24. Tariq ni mwanaume ambaye ana imani sana na huruma sana. Sasa mimi nakutana na Tariq alikuwa, I was very depressed, like stress, anxiety, maisha umaarufu, accept, yani kujikubali mimi ni nani. Yani kuna maisha kwamba nimeyazoea and I want to change, lakini mabadiliko hayaanzi na mtu mwingine, ni mimi mwenyewe. Unasema nataka kubadilika, lakini mwenzangu usiku naambia mimi nataka kwenda klabu. Sasa wewe hawezi kunizuia kwa muda ule, alikuwa ananiambia nenda, lakini ukitoka huko umepigana unarudi tena na mdonda. Tena wewe kakaa na kusubiri na kuangalia. Kwa hiyo kuna kipindi nilivyomwona anaanza kukasirika, I thought like I'm gonna lose my husband. Na nilikuwa naona ni mwanaume ananivumilia kwenye vitu vingi. Baby mimi nilikuwa neti hamna, imebaki kutu. Yeah, I can accept that. Kwa hiyo nimetoka kwenye maisha mabaya sana. Pombe narudi afu mtu anywe pombe unakaa naye. Mume wangu shehe shoga.
Sultano.
Yeah, yani hapa leo tumemiss swala yetu kwa ajili yako. The way we love mashamsham.
So mbaya, tunashukuru sana.
Yeah.
Asante.
Mwenyezi Mungu tu atusamee tu kwa hilo.
Asante.